Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Kajala kwa kitendo ambacho alikipata au pengine pigo alilolipata kutoka kwa Harmonize, tunaambiwa kwamba amegoma kabisa kurudisha moyo wake nyuma. Maanake ni kwamba hajawahi kufikiria kwamba ipo siku Harmonize anaweza kumpiga matukio kama tunavyoona. Sasa yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka wazi na bayana kabisa kwamba yani yeye amegoma kabisa. Na kwa kweli inaonyesha kabisa kwamba Kajala amegoma kabisa kumsamehe Harmonize kwa sababu ya kitu ambacho alichomfanyia hatujui ni kitu gani, au sio bwana? Sasa yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe fulani ambao inaonyesha kabisa kwamba wazi shairi Kajala amechoka. Sasa yeye mwenyewe akaweza kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, never apologize for being yourself. Maana yake ni kwamba yeye mwenyewe Kajala hawezi kuomba msamaha kwa kuwa yeye, au sio bwana? Maana yake ni kwamba hawezi kumwomba mtu yoyote msamaha. Lakini pia anawapa wengine pia ushauri kwamba hawezi, hutakiwi kujishusha, au sio bwana, kwa namna yoyote ile. Maana yake yeye tayari ishamkuta na inaonyesha kabisa ni kwamba yeye mwenyewe Kajala inaonyesha kabisa kwamba amechoshwa na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Mfano tunaona kwa muda mrefu sana tunaona yeye mwenyewe amekuwa katika mahusiano na Harmonize na aliomba msamaha, lakini pia akaweza kupewa gari kama zawadi ikiwa ni moja hapo ya kitu ambacho pengine angeweza kurudisha moyo wake nyuma. Na tunaona maoni kama yafuatayo ambayo kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Harmonize ni moja ya sababu. Lakini watu wamekuja kuzungumza hapa mambo mengi sana kuhusiana na maneno aliyozungumza Kajala, pengine atakuwa amegoma au la. Mmoja akasema bado unaachia mgongo wewe, kiburi Frida. Mwingine anasema picha na video vitu vili tofauti, anyway usifiche ndala. Kishindo kinazidi kuwa kikubwa kweli, ukiwa single una enjoy. Manake shape yake inazidi kuwa kubwa, manake watu hawakutegemea pengine muonekano huu. Mwingine sema umechoka Kajala, haina hata nuru, sura haina hata nuru, umefubaa tangu uachike, tako limeisha sana, ulikuwa na kijana. Haya bwana, mengine siwezi kuyazungumza. Mwingine anasema comment jamani, da binadamu sasa, mtu si enjoy maisha kisa umri umeenda, tafuteni, acheni makasiriko. Manake wamwache Kajala aendelee kulabata na mpaka pale ambapo yeye mwenyewe ataona hapa sawa. Mwingine sema sio Konde Gang tuko, wewe njoo uombe msamaha tukusamee. Manake ni wakati sasa wa Kajala kuomba msamaha. Mwingine sema Kajala kujibenua basi umeshakuwa sasa, mrudie muumba wako. Mwingine sema kizazi kinaelekea kujifunga 45 hiyo bado miaka mitatu. Wewe uko busy na ushamba, nani atakaye kuita jina badala ya mfuate majani? Haya. Mwingine akasema kwamba wewe tayari umri umeshakuacha, waache watoto wadogo. Aache watoto wadogo wafanye mambo kama unayofanya wewe, na mambo anayofanya yeye Kajala hataki kuyafanya, bali anatakiwa afanye mtu kama Paula, au sio bwana? Maanake inabidi afanye Paula. Anasema Kajala tulia, najaribu dada Harmonize mtu mwema, au kina Juma Lokole anatamani angewekwa yeye ndani na Harmonize. Haya, tushamuelewa kwamba hao kina Juma Lokole wanatamani wao ndio wangewekwa ndani. Mwingine anasema kwamba sasa nafikiri ni muda sahihi wa kutubu dhambi zako Kajala. Kukaa hivyo haikusaidii, mwachie Paula. Mwingine anasema kwamba siku hizi umekuwa model, you're doing all this with a lesson. Mwingine anasema kwamba nachoka. Mwingine anasema kwamba hey, anyway, kwani ukivaa bra kuna shida gani? Mwingine anasema wewe umri ushaenda, ungefanya maisha hayo, sio kukimbizana na watoto 2000. Tafuta connection za okay. Mwingine anasema kwamba hey, anyway, akili inataka mwili hautaki ndugu yangu. Uso umeshakuwa na chumba na sebule, kubali tu yaishe bibi. Sina mengi kuzungumza. Una maoni gani?
Shusha chini maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.